Safi kabisa bana, mambo vipi? Na tumai kwamba upo salama popote ulipo. Siku yako ya Jumapili tarehe 19 Novemba mwaka 2023 inaendelea kwa njia iliyo mufti kabisa. Karibu ni kupakulia yale ambayo yameweza kutokea katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu tuweze kung'oa nanga. Mtazamaji wangu, taifa la Kenya wanasema kwamba mambo ndiyo mengi, masaa ndiyo machache. Serikali ambayo iko mamlakani itamumaliza Mkenya kabisa kwa kumnyanyasa, kumnyang'anya pesa zake za ushuru, lakini pesa zile hazifanyi kazi jinsi ambavyo zinahitajika, bali pesa zile unakuta kwamba zinaingia mifukoni mwa viongozi wakuu serikalini. Kuna hii sakata ambayo nadhani kwamba mumeisikia wiki hii ambayo imeweza kupita. Kuna huyu mfanyabiashara Mama Ann Njeri Njoroge ambaye alikuwa na amekisiwa kwamba aliweza kuagiza mafuta ya kima cha shilingi bilioni 17, mafuta ambayo hata taifa la Kenya halijawahi agiza. Unanielewa? So sasa hivi unajua, wakati ule Wakenya wengi waliweza kuamini kwamba yale mafuta yalikuwa ni ya ule mama ama yule mama, na serikali ilikuwa inajaribu kuweza kumnyang'anya mafuta yake, lakini baadaye ukweli umeweza kujulikana kwamba yale mafuta yalikuwa ni ya viongozi wa William Samoei Ruto, ambapo William Samoei Ruto yupo ndani, na walikuwa wanataka kumtumia yule mama kama kioo, unanielewa, ili pesa zikipotea kwa serikali wasije wakaulizwa. Sasa hivi seneta wa Busia Okiya Omtatah ameweza kutoa ripoti kamili kuhusiana na jinsi ambavyo serikali iliweza kuwithdraw 17 billion kutoka kwa hazina ya serikali kuweza kudhamini mafuta haya kununuliwa, na baada ya kununuliwa wakaweza kumpea jukumu mama Ann Njeri aweze kuyanunua yale mafuta, yeye auze. Akishauza awarudishie zile 17 billion, lakini faida ya juu itakuwa ni ya kugawana. Inaonekana biashara hizi hapa katikati hawakuweza kuelewana, na ndio maana wakaanza kurushiana pale pale. Karibu nikufafanulie mengi tena zaidi uweze kuona jinsi ambavyo serikali ambayo iko mamlakani imeweza kuoza kabisa, na mtu ambaye ataumia ni Mkenya wa kawaida. Chini ya miaka 5 tutaonyeshwa mambo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali, kama sio wewe kituo hichi hakingekuwa kimefika mahala ambapo kilipo, kwa sababu hata hii mic yenye unaona hapa ni shabiki zetu waliweza kununua hapa hapa. Bila wewe hatungekuwa tumefika 42,000 subscribers. We are heading to 43 then 50. Mtazamaji wangu, hivyo wewe ni mtu wa maana, sifa unafaa kupewa. Upande mwingine, mtazamaji wangu, kama kuna wale wageni ambao wameweza kujiunga nasi, chukua sekunde moja mgeni uweze kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media. Cha msingi, piga subscription, bonyeza kengele, alafu mengine niachie mimi niweze kukupasha kipindi ambapo natusemeza. Jaribu tafadhali tuambie eneo ambalo ulipo. Songa mbele nami, kwa sababu hapa ndipo unapata zile habari ambazo zimeweza kuhakikishwa lakini haujaweza kusogezewa. Twende kazi. Sikiliza hiyo mada. State financed 17 billion oil import claims Okiya Omtatah as saga rages on. Sasa hivi serikali imeweza kujifanya kwamba wameweza kuchukua jukumu la kumuita yule mama Ann Njeri aweze kufika mbele ya kamati ya seneti kisha aojiwe mnamo tarehe 22 mwezi huu, aliweza kutoa wapi zile hela ambazo aliweza kununua haya mafuta. Lakini Okiya Omtatah ameweza kutuambia bwana, sisi si watoto wa Kenya, si wajinga. Mnamuita Ann Njeri mkuje kumuuliza maswali kipindi ambapo tushajua kwamba serikali ndiyo iliweza kuwithdraw pesa za mlipa ushuru, kisha wakayanunua yale mafuta in the name it kwamba ni ya Ann Njeri.
Kisha Ann Njeri akiyauza yale mafuta akimaliza yote awarudishie 17 billion, na hizo 17 billion hazingeenda katika hazina ya serikali, hapana, zingeingia mifukoni mwa wale ambao ni viongozi wakuu serikalini. Ni short, zingeporwa. Inaonekana hapa ndipo hawakuweza kuelewana, kwa sababu Ann Njeri yeye alitumika aweze kuuza mafuta, angepewa zile 17 billion, angepewa faida, angegawiwa kafaida kadogo. Sikiliza, the raging multi-billion shilling oil saga that has sacked in the Ministry of Energy and Petroleum, some marketers and little known importer took a drastic twist after a senator sensationally claimed that 17 billion was withdrawn from the government coffers. Unanielewa? Kwa hivyo pesa zenu zinatolewa kiolela, mkiwa mnadanganywa huo serikali yetu haitaweza kuhusika kwenye masuala na ufisadi. Pesa zenu ambazo mtakuwa mnalipa sijui zitakuwa zinaingia kwa serikali zinatumika vizuri, kumbe serikali ambayo iko mamlakani ndio serikali fisadi, ndio serikali fisadi. Mnadanganywa kwamba nyie endeleeni kulipa ushuru, kumbe mnalipa ushuru, pesa zenu zikitumika vibaya zinatolewa zinaenda kufanya biashara mahala kwingine, na pesa hizo zinaingia mifukoni mwa watu. The self-proclaimed people's watchman Busia Senator Okiya Omtatah alleged that 17 billion used to finance the purchase of the controversial oil had been sneaked into 2022/2023 budget by the Ministry of Energy and Petroleum and later withdrawn. Wacha nikupee mtazamaji wangu mambo haya, tusiende mambo mengi. Unaona mtazamaji wangu, mambo haya baada, unajua kwamba kipindi ambapo wanapitisha bajeti unakuta kwamba bajeti ile inaenda kwa mwaka mmoja ndio ina expire. Bajeti ya 2022 ilikuwa ina expire 2023 mwezi wa sita, kabla mwezi wa sita kuweza kukamilika tarehe 31st. Na iwapo tarehe 31st itaweza kupata kwamba kuna pesa ambazo ziliweza kukua budgeted hazijaweza kutumika, zinaenda kwa benki ya serikali. Sasa hizi pesa ambazo ziliweza kununuliwa mafuta zilikuwa za bajeti ya mwaka 2022/2023 ambapo zingekuja kuexpire mwezi wa sita, lakini sasa wakaona badala za kuexpire ziweze kurudi kwenye benki ya serikali, wakaweza kuziondoa wakazichukua kwenda kufanyia biashara, alafu baadaye waweze kugawana kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na Okiya Omtatah. He said the genesis of the controversy started in 2022/2023 financial year when the parliament approved 5.9 billion for the ministry, out of which 5.2 billion was to be raised through the ministry's operation. Unasikia mtazamaji wangu, unasikia parliament iliweza kupitisha kwamba Ministry ya Energy iweza kupewa 5.9 billion ambapo 5.2 zingetumika kwenye kazi ambazo zinaendelea katika ministry ya mafuta ya energy, mafuta na kawi hapa nchini. The ministry withdrew 16.6 billion in September 2022 for the unnamed subsidy to private financial enterprises. Unasikia mtazamaji wangu jinsi ambavyo huyu Senator Okiya Omtatah anatuambia kwamba mnamo Septemba baada ya wao kuweza kuingia mamlakani, hii tarehe ngapi? Septemba ya 2022, kwa sababu ndio waliweza kuingia mamlakani, serikali iliweza kuwithdraw 16.6 billion in the name kwamba wangeenda kuwekea ruzuku baadhi ya mambo fulani hivi katika kampuni ya kibinafsi. Kumbuka kwamba hii ni serikali ambayo imekuwa ikisema kwamba hawataweza kuwekea unga subsidy, aya, kitu ambacho kinaitwa nguvu za umeme subsidy, aya, mafuta subsidy. Kumbe wanatoa pesa in the name kwamba wanaenda kuwekea subsidy, lakini hizo pesa zinaingia mifukoni mwa nani? Mwa watu. Na haya maneno yameweza kutolewa na Okiya Omtatah. Mambo hayo hayakuweza kuishia hapo. On February 14th this year, New Treasury CS Njuguna Ndung'u gazetted the withdrawal of further 9.9 9.1 billion for the subsidies to private financial enterprises. Unasikia tena kitu ambacho kinazungumziwa hapa hivi ni ruzuku, yani subsidy. Mfano unakuta kwamba unga unawekewa subsidy ili bei yake isiende juu, lakini Okiya Omtatah anatuambia kwamba serikali iliweza kutoa mnamo Februari mwaka huu tarehe 14 waliweza kutoa 9.1 billion ili kuweza kufanyia subsidy vitu fulani katika kampuni ya kibinafsi. Nakumbuka kwamba hapo awali tena walikuwa wametoa 16.6 billion in the name ya kuwekea subsidy. Subsidy ambazo unakuta kwamba viongozi kama vile William Ruto, Rigathi Gachagua, akina Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro wakisimama wanasema kwamba serikali yao haiwezi ikawekea vyakula na bidhaa fulani kwenye serikali yao, haiwezi ikawekea kitu ambacho kinaitwa subsidy. Eti kwamba utawala uliopita uliweza kutumia neno subsidy vibaya. Sasa nakuuliza, kati ya serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo ilikuwa inatoa pesa wawekee vyakula subsidy na wanawekea, na hii serikali ambayo inatoa pesa in the name eti kwamba wanataka kuwekea vyakula subsidy lakini hawawekei, ni serikali gani ambayo imeweza kuoza? Tusemezane tu kweli, ni serikali gani ambayo imeweza kuoza? Okiya akaendelea kutuambia kwamba in a signed press statement backed with extracts from various gazette notices and supplementary estimates for the recurrent expenditure, Omtatah claimed this is the money that was used to buy the contested oil, which is now being purified. Unaona, hizo pesa zote zenye umeweza kusikia serikali ilikuwa inatoa, oh, waweze kuwekea subsidy vitu fulani katika sekta ama kampuni za kibinafsi, hizo pesa ndizo ziliweza kutumika kuweza kununua mafuta haya ya 16 point, yani ya 17 billion. Lakini wanataka kuendaenda hivi alafu watudanganye kwamba yale mafuta yalikuwa na ya Ann Njeri na wameweza kumnyang'anya. Kumbe ilikuwa ni biashara, lakini wakaweza kukosana jinsi ambavyo watagawana yale mali. He challenged the Energy and Petroleum Davis Chirchir to make fully disclosure about now the 17 billion withdrawn by his ministry from consolidated fund had been used. The senator claimed that an oil importer involved in the 17 billion oil saga was a private financial enterprise that was funded by the ministry. The matter came to the fore when a little-known businesswoman, Ann Njeri, claimed she had been abducted and her life threatened when she went to the Directorate Criminal Investigation to report that the cargo had been hijacked. Unaona mtazamaji wangu, huyu mama, hii ni kitu ambayo ilikuwa imechorwa na serikali ili yani walete yale mafuta, kwa sababu Wakenya wangeanza kuuliza, Kenya hii yetu, hata Kenya yenyewe haijawahi leta 17 mafuta ya 17 billion. Hata watu wangeanza kuulizana kule Mombasa, huyu mama ametoa wapi pesa za kuleta haya mafuta? So serikali ikaweza kuunda deal, huyu mama aende kuripoti hii kesi, kipindi ambapo anaripoti waweze kumkamata, wamzuie kwa nyumba, watudanganye tu kwamba wamemchukua kwa msitu for 3 days, then wamwachilie baadaye, alafu serikali ichukue yale mafuta kirasmi, jinsi ambavyo wameweza kuchukua sasa hivi, wayachukue yale mafuta kirasmi, then yule mama asikuje kukua questioned alitoa wapi yale mafuta. Na kumbuka kwamba mafuta haya yanakuja into crisis kipindi ambapo Kenya mafuta yanazidi kupanda bei. Umeweza kuona jinsi ambavyo serikali ambayo iko mamlakani jinsi ambavyo imeoza. Mtazamaji wangu, ukitaka kujua kwamba mambo ambayo ninakuambia ni ya ukweli, kwamba hii sakata ya Madam Ann Njeri na mafuta yake ya 17 billion, yale mafuta hayakukuwa yake bali yalikuwa yamedhaminiwa na serikali, na sasa hivi wameweza kukosana. Odinga yeye mwenyewe, kama haya mambo yangekuwa genuine, Baba Raila Odinga angesimama tisti aweze kusomea serikali, awaambie kwamba rudishia Ann Njeri mafuta yake halisi, kwa sababu aliweza kutumia pesa zake. Kama mafuta yale yangekuwa ya Ann Njeri, jinsi ambavyo Ann Njeri ana claim, lakini baba aliweza kusimama akasema kwamba Hii ni michezo tunachezewa. Hii ni michezo tunachezewa kwa sababu Ann Njeri hata uso wake huwezi kuonyesha ati kwamba yale mafuta yalikuwa ni yake. Unaona, huyo ni baba aliweza kusema hivyo. Aliweza kutuambia kwamba hii ni sakata tu tunaendelea kuchezwa.
Huyo mama mafuta
Njeri wa mafuta.
So umeona yeye, na unajua biashara ya mafuta, unajua gharama yake, pesa ambayo inatakikana ufanye biashara ya mafuta bilioni 17. Angalia sura yake kama
Inafanana na bilioni.
ni yeye au anawakilisha watu wengine. Sasa wale ambao wanawakilisha ndio nataka kujua, maana yake mingi ni kama sarakasi.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Alafu sasa hivi umeweza kuamini kwamba maneno ambayo sasa hivi yameweza kufichuliwa kwamba yale mafuta ya Ann Njeri yalikuwa ya serikali na pesa ambazo ziliweza kutumika kununua mafuta yale ni pesa zako ambazo ziliweza kukua withdrawn kutoka kwa benki ya serikali. Ulisikia 16.6 billion zikaweza kutolewa mwanzo, alafu 9.1 billion zikaweza kutolewa mwezi wa Februari tarehe 14 mwaka 2023. Zile zingine zilikuwa withdrawn September 2022. Umeweza kuradanisha hapo hivyo mtazamaji wangu? Alafu unajua kitu cha kushangaza, hao watu walikuwa wanataka kupata faida kabisa, kipindi ambapo sasa hivi tunadanganywa kwamba mafuta yameweza kukosekana. Juzi William Ruto alikuwa anasema eti kwamba mafuta yamekosekana hapa nchini kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea upande wa wapi? Upande wa Israel pamoja na Palestine. Lakini tena sasa hivi anatuambia kwa sababu ya ukosefu wa dola ndio maana mafuta yameweza kukosa. Na mafuta haya yanakosa kipindi ambapo pesa zenu zimeweza kutumika kununua mafuta. Na ndio wanatuambia kwamba serikali yao haiwezi ikatolerate kitu ambacho kinaitwa ufisadi. Mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya hili kuweza kufumbuka kwamba yale mafuta ya Ann Njeri yalikuwa ni ya serikali na ni pesa zako zimeweza kutumika kununua yale mafuta, na baada ya kuweza kununua yale mafuta Ann Njeri alikuwa fronted aweze kuyauza, then ile faida ambayo watapata kutoka kwa yale mafuta ya 17 billion ndio watagawana, lakini zile pesa actual, zile pesa taslim 17 billion zitarudishwa mahala ambapo zilitoka, lakini hazingerudi kwenye wapi? Hazingerudi katika benki ya serikali, bali zingeingia mifukoni mwa viongozi William Ruto, Rigathi Gachagua pamoja na wenzake, kwa sababu hizi pesa haziwezi zikakuwa withdrawn kutoka kwa serikali kama William Samoei Ruto hajaweza kukubali. Haziwezi kabisa. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako ni lipi? Tuko na serikali hapa ama tuko na serikali ya majambazi, ya wezi? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.